Watu wanne wanaotuhumiwa kufanya shambulizi katika tamasha mjini Moscow nchini Urusi na kusababisha vifo vya watu 137 wamefikishwa mahakamani. Kati ya watuhumiwa hao, watatu walifikishwa mahakamani wakiwa wamefunikwa nyuso zao na mmoja akiwa katika kiti mwendo, na wote wakishtakiwa kwa kosa la ugaidi. Walionekana kuwa na majeraha kutokana na kuvimba katika baadhi ya maeneo katika miili yao na wengine kuwa na bandage, huku aliyekuwa katika kiti mwendo akielezwa kuwa hakuwa na jicho moja. Wakati kundi la Islamic State IS likieleza kuhusika na tukio hilo lililotokea Ijumaa iliyopita katika ukumbi wa jiji la Crocus na kuwekwa video, maofisa wa jeshi nchini Urusi wamedai Ukraine inahusika katika shambulio hilo, madai ambayo Ukraine imetaka yapuuzwe kwa kuwa hayana ukweli.